Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Heri ya Pasaka. Leo tunaadhimisha Dominika ya Pasaka. Tuko na furaha kwa sababu aleluya aleluya ndio wimbo wetu. Yule ambaye alikuwa anateswa amefufuka kutoka kwa wafu. Yule ambaye alikuwa amekufa ndio huyo huyo ambaye anatupatia uzima mpya katika maisha yetu. Na ndio sababu saa hizi tunaimba aleluya aleluya kwa sababu Bwana amefufuka. Pasaka, furaha ya Pasaka ni ishara ya maisha mapya ndani ya Kristo mfufuka. Yule ambaye alikuwa mwanadamu kama sisi, yule ambaye alikuja ili tuweze kuinuliwa ndani yake, anatupatia uzima mpya, anatupatia maisha mapya, anatupatia furaha isiyo na kifani. Na ndio sababu nasema leo furaha yetu na wimbo wetu ni aleluya aleluya aleluya, Bwana ameshinda mauti, Bwana ameshinda dhambi. Na huyu mwanga ambao tulikuwa tunaadhimisha mkesha wa jana, ambao tunasema ndio mama wa mikesha yote, ni mwanga unaoangaza maisha yetu. Yule Yesu ambaye amekuja kwetu atuondoe katika giza, atuweke katika maisha mapya, atuweze kutuongoza katika familia zetu, ndio huyo huyo ambao tunamsherehekea kwa leo, tukijua ya kwamba ameshinda dhambi na mauti. Na haya ndiyo mafundisho ya leo ambayo tunasema ni mafundisho ya Kwaresma, mafundisho baada ya ufufuko wa Yesu. Na hii tunaiona katika masomo yetu ya leo. Somo la kwanza ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 mpaka aya 37 hadi 43. Na inazungumzia kuhusu ushauri na jinsi ambaye mtume Petro anavyofundisha na kinywa chake akisema kwamba hakuna neno lingine ambalo tunapaswa kuwa tunalifundisha katika kipindi hiki, lakini mafundisho kuhusu huyu Yesu ambaye ameshinda kifo, ameshinda mauti na amefufuka katika wafu. Habari njema tunaiona katika Injili ya leo, na Injili ya leo inatoka Mwinjili Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Vile vile ni mafundisho ya Kwaresma, tukiona jinsi Mariamu Magdalena alivyoenda katika kaburi, akakuta kaburi liwazi, hakuna yeyote mle ndani. Kuna zile vitambaa zilizokuwa zinamfunga Yesu zimesongwa songwa kando, na akapeleka hiyo habari kwa mitume wa Yesu, akampelekea Petro na yule mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu, na kwa furaha hao wote wanakimbia mpaka kaburini. Kwa hivyo tunaweza sema huyu mama Maria Magdalena alipeleka habari njema, habari ya furaha kuhusu ufufuko wa Yesu. Hebu tujiulize, ni habari gani ambayo tunaipokea kwa siku ya leo? Ni habari za furaha ama ni habari za huzuni? Wakati wewe unapozungumza na watu, unawapatia habari za amani ama ni vituko na vita na visanga? Tunaitwa tuweze kuwa watu wa habari njema, na hayo ndiyo mafundisho ya baada ya ufufuko wa Yesu, mafundisho ya amani, mafundisho ya furaha, mafundisho ya utulivu. Na katika hali hii tunaona ni kama ishara ya Yohana, mara nyingi anafundisha katika ishara. Kaburi li wazi, vitambaa viko pale, ni maisha mapya. Sisi baada ya ufufuko wa Yesu tunaambiwa tuache ya zamani, alafu tuunganike na Kristo katika ufufuko wake. Acha tabia mbaya, acha vita, acha vitina, acha maneno ambayo hajengi familia yako, acha maneno ambayo hajengi imani yako, acha maneno ambayo yanaharibu uhusiano wako na watu, ndio uweze kusonga mbele katika neema za Yesu Kristo. Na hiyo ndio ujumbe ambao tunaupata katika somo la pili. Tunaambiwa tuache mambo ya kale, Alafu tutazamie uzima wa milele. Tuache yale mambo ambayo yanatufanya tusiwe tunafuata ahadi zetu za ubatizo. Tuache yale mambo ambayo yanafanya shetani amiliki familia zetu, amiliki maisha yetu, amiliki mawazo yetu. Hayo ndiyo mambo ambayo tunaambiwa tuyaache. Kwa hivyo ile hali ya Yesu kufufuka katika wafu na kuacha vile vitambaa na vile vile hiyo jiwe kukuta kaburi wazi ni ishara kuonyesha kwamba sisi tuache yale ambayo sio mazuri, tuache yale mabaya. Saa hizi ni wakati wa kutembea katika mwanga wa Yesu mfufuka. Ndugu yangu, bado katika kaburi ama unatembea na Yesu mfufuka? Bado umejifunga funga zile vitu ambazo zinakuzuia ukae kama wafu, ama umeziacha na ukafufuka ndani ya Kristo? Wewe uko na ile furaha ya kumtangaza Yesu na mema ambayo amekutendea katika familia yako ama katika maisha yako, ama bado unalala katika usingizi wa mambo mabaya? Wakati ndio huu tuweze kuwa na ile furaha iliyokuwa na huyu mama pamoja na Petro na yule mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu, ili na sisi tumtangaze Kristo na furaha zake katika ulimwengu mzima. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha. Furahia ile maisha Mungu amekupatia, furahia ile familia Mungu amekupa, furahia ile kazi ambayo amekupatia, furahia maisha yako ya kiroho, furahia rafiki zako, furahia wale wote unaokaa na hao. Na hapo sasa ndio tunaona furaha za Pasaka, ndio tunaona mwanga wa Kristo katika maisha yetu. Ndugu zangu, nawatakia kila la heri wakati ambao tunasherehekea furaha ya Pasaka, furaha ya maisha mapya katika mawazo, katika tabia, katika maisha yetu ya kiroho, katika mahusiano yetu. Yesu Kristo amefufuka katika wafu, ametufufua sisi katika ubatizo wetu, na ndio tumeweka zile ahadi, ndio tukumbuke uhusiano wetu na Mungu, tuujenge huo uhusiano katika huyu Yesu mfufuka. Heri ya Pasaka, aleluya, aleluya. Tuombe. Ee Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetufufua katika udhaifu wetu, katika dhambi zetu, katika maisha yetu. Tunakuomba utuneemeshe ili tuweze kukaa katika huu mwanga wa ufufuko wako, tushirikishe utukufu wako na sisi tuweze kupata furaha baada ya maisha yetu hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Pasaka njema. Aleluya, aleluya.